Ya taharuki imeendelea kutanda kwa siku ya pili sasa katika kijiji cha Gatune Ndeiya, eneo bunge la Kikuyu mpakani mwa kaunti ya Kiambu na Kajiado. Hii ni baada ya jamii zinazoishi maeneo hayo kuzozana na kulipiza kisasi kufuatia misururu ya matukio ya wizi wa mifugo. Wakazi wa kijiji hicho wakidai kwamba zaidi ya mifugo 100 wameibiwa kufikia sasa na wavamizi kutoka kaunti ya Kajiado.
Wanakufa Ndeiya, ng'ombe mamia na mbuzi mamia zinaibiwa kila siku, kila usiku. Hata wengine wameanza kuhama manyumba kwao kwa sababu hawajui kile kinaweza tendeka.
Juhudi za gavana wa Kiambu James Nyoro na maafisa wakuu wa polisi katika kaunti ya Kiambu kufika katika eneo hilo Jumapili zikigonga mwamba baada yao kutimuliwa na wakazi waliokuwa na ghadhabu.
Poleni. I think after that we can disperse. I will have also them dispersed. Alafu we will communicate later the venue of our Tuesday meeting. Okay?
Thank you.
Asanteni. Thank you. Thank you.
Hata wanahabari wakinyimwa kuchukua picha.
Amechapwa, County Commissioner amechapwa, County Commander amechapwa, mkuu wa ujasusi wa Kiambu amechapwa na pia gavana wetu amechapwa.
Watu watatu wanaripotiwa kufariki kutokana na ghasia hizo, huku zaidi ya watu 15 wakiachwa na majeruhi mabaya ya mikuki, mishale na hata rungu.
Kuna mtu ambaye amechomwa mshale katika mgongo, kuna mtu mwingine apigwa rungu ya kichwa.
Wakazi wa eneo hilo sasa wakitoa makataa ya wiki moja kwa washikadau husika kuchukua hatua mwafaka, huku magavana wa eneo hilo wakiahidi kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo huo. Zainab Mohamed, TV47.